Tanzania ina fursa nyingi, akitolea mfano Zanzibar katika sekta ya utalii kupitia uwekezaji kwenye visiwa vidogo vidogo. Kuna fursa ya uwekezaji wa miundombinu ya usafiri kwa kutumia ndege zinazotua baharini.
Kuna ndege zinazotua majini. Tukishirikiana katika eneo hilo wanaweza wakazileta ama kwa njia ya uwekezaji ama kwa njia ya kuwa na joint venture na kadhalika na kadhalika. Tukiwa na hizo ndege pia zitachochea sana utalii, kwa sababu kuna wengine watapenda wakitua airport waruke moja kwa moja wakatue labda kwenye kisiwa fulani au kwenye eneo fulani moja kwa moja basi. Kwa hiyo hizo ndege za utalii zinazotua kwenye maji Brazil wanazo. Wameendelea sana katika huduma za afya pamoja na uokoaji, yani health and rescue services. Na kwa hiyo hizo pia tunaweza tukashirikiana nao na tunaweza tukafaidi na tukaboresha eneo hilo. Lakini pia tunaweza kufikiria juu ya kutengeneza mazao mapya ya utalii, kwa sababu haya mambo ya huduma zinazotolewa kwenye utalii ninyi mnaita siku hizi na yenyewe ni mazao, yani products. Kwa hiyo wanasema una package mazao mapya ya kiutalii. Sasa kuna mambo ambayo kwa kweli wa Brazil wanayapenda. Kwa mfano kuna baadhi wangependa kuja kufungia ndoa zao huku au kufanya sherehe zao za ndoa, harusi huku. Unaona, kwa hiyo inawezekana kutengeneza package na kusema unataka kuja kufanya sherehe ya harusi, basi Zanzibar ndio sehemu bora kuliko sehemu zote duniani, na inatengenezwa zao lake pale, package au product yake pale. Tunaweza tukatengeneza utalii tukaunganisha na michezo, kama tulivyosema michezo ya fukwe na kadhalika na kadhalika. Hiyo inawezekana kabisa. Tunaweza tukaunganisha mambo ya utalii na chakula. Wa Brazil ni kati ya watu wanaopenda vyakula vya aina mbalimbali na hasa vya asili ya Afrika, kwa sababu kwa kweli Brazil na Afrika zina mashikamano ya karibu sana. Kwa hiyo vyakula mbalimbali vyenye asili ya Afrika, na hapa Zanzibar najua tuna vionjo kwa kweli vya kuvutia vya aina mbalimbali. Tukizungumzia viungo mbalimbali vinavyopatikana hapa, spices na vyakula ambavyo vina vionjo hivyo vya viungo. Kuna mambo ya utalii na mavazi. Tunavyofahamu Zanzibar ina mavazi ya kipekee. Kwa hiyo tunaweza pia tuka andaa kwa mfano matamasha ya mavazi ya kiasili ambayo yanavutia sana na pengine wenzetu kule watayafurahia sana. Kuna mambo yale ya pikipiki za majini, kuna boti za majini, kuna boti tu za kiutalii. Kuna watu wengine wanapenda tu kupanda ndani ya boti, inazunguka labda kisiwa, anajionea mandhari kutokea kwenye boti akiwa na kinywaji chake tulivu kabisa. Na sasa hapa Zanzibar kwa mfano tuna mambo ya majahazi, unajua tukirudi katika historia na kadhalika. Pengine wengine wangependa kutalii, hawana fursa tena kule ya kupanda majahazi. Wangependa kuja kutalii hapa na wapande hasa majahazi, wajionee watu walikuwa wakisafirije kwa zama hizo. Kwa hiyo kwenye eneo la utalii kuna mambo hayo ambayo wenzetu wamepiga hatua na sisi tunaweza tukashirikiana nao na tukaboresha. Kwa hiyo hilo ni eneo la utalii, na unaweza ukazungumza mengi zaidi katika eneo hilo la utalii ambayo tunaweza tukashirikiana kati ya Tanzania na Brazil na mahususi hapa Zanzibar.